Acha nikwambie Esther, kila kitu happen, sawa? Eh? Sawa, acha kulia basi kwanza. Acha kulia. Unajua sasa ukilia hauta solve kila kitu na hautasikiza everything. Sawa? Hello, what's up guys again, welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa nimetafuta Esther. So Esther, actually today niko hapa siko in a good moods na siko with a good story. So it's because Esther was attacked last night after the moment after tulimaliza the shoot and tulifanya pregnancy test na hakukwenda poa. So guys, niko hapa hivi ku update so let that mtujue kisha kinaendelea. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. So guys, let's reach 50K subscribers through subscribing. So guys, today nimepatana na Esther hapa. Na I'm here to reveal for you a bad story. Kuna kitu imefanyikia Esther hapa. It was not a good thing, but nikaona it's better I share it with you kuliko nakanyagia chini. Some of you mnaweza chukulia vibaya nini nini, hapana. But I have to share with you so that you can know what will happen. So Esther ananiambia kwamba aliweza kuwa attacked jana akagongwa na simu yake iliweza kuenda na some of the things alikuwa amebeba. So ningetaka tu explain peke yake, aambie what happened, kulianzia vipi na vipi, na so that you can know. Esther, mambo?
Poa.
Kwaje?
Poa.
What happened?
Mi jana nilikuwa naenda kwa duka. After kutoka kwa duka nikakutana na wazee watatu. So walikuwa mbele yangu, si mi nikatembea haraka, so nataka nitembee haraka niwapite, mi niende zangu. After kupita tu hivi, mmoja akanishika nywele, mwingine akakuja akanifunika mdomo. So sikuweza hadi kupiga nduru. Wakanibeba, wakanipeleka sijui wapi, wakanigongea huko. So venye nilijaribu ati nataka kugonganisha nao, wakanichapa vibaya.
So Esther, acha nikuulize, what was the time like hii kitu ilifanyika? Unajua saa ukilia the moment una live like we won't know like everything yenye kwa vipi. So ili happen saa ngapi?
Hiyo time venye mlienda, si mi nikachukua nini
Okay, let me ask you Esther. Like wacha nikuulize, we did ni tukifanya that ni shoot and tulifanya jana tulimaliza saa 12, si ndio? So that thing imefanyika saa ngapi?
Ilikuwa saa 1.
Saa 1 jioni.
Inaelekea saa 2.
So that saa 1 ilikuwa like ulikuwa kwa compound ama ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa duka.
Kwa duka.
Eh.
So ukienda kwa duka ndio ilifanyika ama time ulikuwa unatoka kutoka kwa duka?
Nikitoka kwa duka. Hata vitu nilikuwa nimenunua zote zilibebwa na simu yangu hata pia ikaenda.
So guys, this latest tumekuwa na many things and si mzuri, and you know that like jana nimefanya Esther nini, na mkijua like nimekuwa nikifanya follow ups kutoka kitambo. So like kuna this guy anaitwa Kelvin. Kelvin, I may not be like sitasema it direct na ulifanya hivyo, but the chances you may be the one who did this thing to Esther. Mnaona umemgonga hapo, umeumiza na ameumia. That's the thing.
Mi hata sikuwa najua nini inaendelea, hata hawakuniuliza maswali yoyote.
So acha nikuulize Esther, unaweza acha kulia tafadhali tu kidogo. Unajua kulia won't solve everything. Ah, no need kulia.
Mimi sijui nilikosea wapi, mimi sijakosea mtu.
Esther. Okay, acha nikwambie Esther. Kila kitu happen, sawa? Eh? Sawa, acha kulia basi kwanza. Acha kulia. Unajua sasa ukilia hauta solve kila kitu na hautasikiza everything. Sawa? So ukilia like we won't solve anything. Umesikia? So kulia won't solve anything, sawa? So guys, as you know like utasema hapa Esther ameweza kuvamiwa jana na kugongwa. Esther tumefanya na yeye follow up jana. So there is this girl mwenye alikuwa anaitwa Kido. Kido alisema kwamba Esther ameweza kutoa mimba. So I asked Esther about it, akaniambia kwamba yeye hajatoa mimba, na nikaambia babake, nilifikishia babake ujumbe nikamwambia kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba Esther ameweza kutoa mimba, na babake akasema kwamba jambo hilo ni la uongo, na akaniambia kwamba niweze kufika ni confirm it like wajue ni ukweli Esther kutoa mimba ama vipi. So niliweza kufika huko nika confirm na nikapata ukweli Esther hajaweza kutoa mimba. So this guy called Kevin amekuwa akifuata Esther. Amekuwa akifuata Esther, and as you know, mimi niliamua like story na Kelvin Nimeachana na story. Kelvin ameniita juzi na and you know what happened. Kelvin aliweza kunishika mashati na we were at a rooftop ya nyumba fulani na alikuwa about ni kama sijui alikuwa anataka kunisukuma, but kama sivyo nilikuwa na wasee huko inge happen a bad thing. So zuri I had some friends and tulienda nao na haiko happen hivyo. So guys, you've been there mkiniambia like niachana na Kelvin, niachana na Kelvin, nisiende kwa Kelvin, and I heard about that. Niliacha kwenda kwa Kelvin na cause Kelvin was not a straight guy, like hayuko straightforward. Ni msee unadhani amechange, ukienda huko napata ako vitu zake. So I had to stop kwenda kwa Kelvin na nikaachana. So nimeamua kwamba Esther aliweza kurudi kwao, na when I heard the rumors like Esther ametoa the pregnancy, nilifeel vibaya cause I had talked to Esther, nikamadvise, nikamwambia kumean like uko na pregnancy ya Kelvin is not a good thing, it's like yuko na kwenda kutoa juu inaweza kuaffect pia yeye. Nikamwambia tuwake nayo, and some advices from you fans, nikamwambia kwamba asiweze kutoa the pregnancy. So that's what I advised her. So the moment I heard like Esther ametoa mimba, I had to reach kwao ku make sure kwamba Esther hajatoa mimba, and we went. Nikiulizia babake first thing, kuna wenye walikuwa wanasema like don't involve baba yake nini nini, yeah, siku involve baba yake, lakini nilimuulizia ruhusa akaniambia it's okay, but the moment nilienda huko sikupata babake, alikuwa ametoka kidogo, but nilimwambia akasema it's okay, you can talk to Esther. So jana nimeongea na Esther, we bought the test kit ya nini ya pregnancy, I think umeona hiyo video, and we tested na tukapata Esther kwamba Esther ako positive, meaning bado mimba iko, hajaweza kutoa. So nimeenda kwa nyumba, then kufika usiku saa 6 usiku ndo Esther ananipigia simu akiniambia kwamba I was attacked, wase fulani walinikujia wakanipiga wakanyang'anya simu and the things nilikuwa nazo, na ilikuwa saa 1 jioni, alikuwa ameenda kununua mboga za supper. So wakampiga wakamnyang'anya simu wakamuumiza. So that's why I'm here. Nisikie from Esther. Esther analia hapa. Yeah, ni vigumu ndio. I'm trying like anyamaze so that akajua kinyamaza ndio the best anaweza elezea vizuri. I know it's painful, but these are the challenges you should go through, but remember the best. So I mean, we may not know the people who are behind this, but if you know you're behind this, jua kwamba you'll pay for it, na jua kwamba ukweli utafichuka. Esther, mimi ningeomba kwamba uache kulia, uelezee ndo tujue everything venye iko. Nasikia? Usilie, utaelezea. Nataka tu from the start uniambie walikuumiza nini, walikuumiza wapi wapi, so that I may know. Sawa? Sawa Esther? So, acha nikuulize. Hao wasee wenye walikuvamia, watu walikuwa around ama watu hawakuwa around?
Sasa hiyo place watu hawakuwa wanapita. So mi venye huyo mwingine akanishika nywele, mwingine akakuja akanifunika mdomo. Alafu wakanibeba wakaniweka kwa pikipiki.
Walikuwa kwa pikipiki?
Wakaniweka pikipiki. Hata sikuweza kupiga nduru, labda watu wanisaidie.
Pole pole Esther. So let me ask you something, Esther. So after kwa pikipiki walikuchukua wapi?
Mi hata hiyo place nilipelekwa sijui, alafu ndeni after hiyo vita yote wakanileta tu siku najielewa, akakuja akanitupa place ya kwetu.
So Esther, kindly nyamaza. Unajua kulia won't solve everything. Kulia won't solve everything. Kulia won't solve everything. Esther, acha kulia. Okay. Okay, Esther. Esther. Esther, Esther. Esther, sikiza kwanza. Kulia won't solve. Ndio maana niko hapa. Unajua sasa niko hapa, kama niko hapa so inakulia it won't solve.
Sasa mimi nimekosa nini kama ni Kelvin?
Sawa. Sawa. So sawa, okay, Esther, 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 nyamaza, just nyamaza tu kidogo.
Achana na maisha yangu.
We can talk. Nasikia, I know it pains. It pains, Esther. Okay, acha nikuulize. Acha nikuulize Esther. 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 Sikiza kwanza. Unajua tuko hapa to talk, si ndio? We are here to talk, si ndio? I know it pains na kulia ni sawa, but mi ningeomba tu nyamaza kidogo tuweze kuongea, tuone on how to solve this thing. Utueleze what happened, Tujue and maybe someone there anaweza saidia, sawa? Sawa, so kama unaweza nyamaza for a minute, I'll be appreciative. Nita appreciate sana. Sawa? Acha nikupe nafasi, calm down, calm down then tuongee. Calm down then tuongee. Calm down tuongee. Okay, calm we can to talk. Sasa ukilia I want ni hatuwezi converse vizuri. Na ngoja calm down. Uko poa sasa? Okay, acha nikuulize Esther. So the moment ulisema walikuchukua wakakugonga, si ndio? Wakakurudisha, si ndio? So walikuleta wakakuacha wapi? Walikuacha kwa gate yenu, walikuacha wapi?
Waliniacha kwa geti. Ni watchman tu aliita babangu akanichukua.
Kaja akakuchukua. So walikuumiza wapi na wapi?
Sasa ameniumiza kichwa.
Kichwa.
Aliniumiza mguu.
So uliweza kwenda hospitali ama vipi?
Nilienda iko tu hapo karibu. Nikahudumiwa ndio nikarudi home.
So waliweza kupatia madawa yote hospitali ama jambo lingine ama kuambia like what the problem was, like walikuambia umeumia vipi?
Okay, waliniambia tu hii mguu ndo iliumia sana but itakuwa sawa. Walinipea dawa ya
Yeah, niliona bruises hapo kwa mguu. So these guys hawakuambia like what they needed from you ama maybe ni wezi wa kawaida?
Kawaida tu.
Hawakuambia anything?
Hakuna kitu waliniambia. Hakuna kitu niliongea nao, walikuwa tu wananichapa ati mimi najifanya mjeuri so nikashinda.
So wacha nikuulize, walipokuomba simu ulikataa kupeana simu ama kitu kingine?
Si ati waliniomba simu, walinichukua tu simu.
Ulijaribu kuresist?
Hawakuniomba. Walichukua tu simu.
Ulijaribu like kukataa kukatalia simu yako hutaki kuwapatia?
Eh, nilikuwa nakatalia ndeni wakanieka makofi.
Yeah, so guys, this thing is so bad. And kama maybe you may be the one mwenye ulifanya hivyo. I can't judge. Sitasema ni Kelvin because you've been having the differences with Esther. I may not go direct to the point like niseme Kelvin you are the one. Maybe wanaweza kuwa the thugs wenye wanakuwa kwa streets kujaribu kuibia mtu ama kitu kingine, because nowadays the cases zimekuwa so high about kuibiwa vitu na vitu kama hizo. So Esther, as you can see hapa alikuwa hurt vibaya, ameumizwa, na as you can see amekuwa hapo na kwa mguu hapa nimeweza kuona, but I won't show you all because due to the YouTube guidelines siwezi onyesha because haitakuwa poa, YouTube wapendangi hivyo. So Esther ameumia na aliumia, that's the truth, ameumizwa. So I'm hoping kwamba Esther atakuwa poa. Na Esther, mliweza kureport this thing to the police station ama kitu kingine?
Sasa unajua utaripoti kama unajua huyo mtu ama utaripoti tu. Inafaa pia ukuwe na ushahidi.
Unaweza report, si lazima ushahidi. You can go and report, tuseme kwamba uliweza kugongwa na ukaumizwa. Unajua I've been trying like kuweka babako away from hapa social media, unaona? Ndio ni mtu mkubwa na nimetry kumweka voice. So babako nimejaribu kuongea. Guys, the moment nimefika hapa, nimepigia babaka akaniambia yenyewe Esther aliweza kugongwa na akasema kwamba atachukua hatua ya kwenda kwa police station aweze kuripoti. So babaka alitoka na alikuwa anaenda kazi. Sasa sijui kama ametoka kwa police station akaanza kuripoti ama imekuwa vipi, but I'm praying kwamba Esther atapata justice juu mwanzo ameweza kuumizwa na ameumizwa vibaya and it's not a good thing. Kugonga dem kama huyu like si kitu poa, and maybe you are a thug huko nje. Sasa siwezi jua who may be responsible in thugs ama ni nini, sitaki kujudge na sitaki kwenda direct into conclusions, sitaki kujump into conclusions, but that's not a good thing. Kama ni kuibia mtu, just take the things zenye ako nazo. Kama ni simu, chukua simu yako enda. Kesho utaibia nani ukigonga mtu maybe hata umuue, utaibia nani next time? Just chukua cha unachukua, unasikia Esther alijaribu kuresist and they had kumweka kwa bike na wakambeba. Wakambeba wakaenda wakamgonga, after kumgonga tena wakamrudisha. So what kind of thieves are those? So Esther, don't worry.
Life inakuwa hivi na I'm hoping like kila kitu itaenda poa. So unajua everything, kila kitu kwako kilikuwa imeenda apart. Everything ilikuwa imeenda apart, imeenda hivi, imeenda hivi na imeenda hivi, si ndio? The moment vitu zinaanza kuingia into intact, unaweza kaa poa, then the time tena mashida zinaanza kutokea. Si ndio? Uliweza kwenda kanisa ukaombewa? That's the first thing ningetaka kuuliza. Uliombewa? Ulienda kanisa ukaombewa?
Eh, jana nilienda church.
Ulienda ukaombewa?
Mm.
So this may be one thing of God. Unajua God anaweza try. Unajua kuna Mungu anaweza kuachilia sometimes so that anaweza ona your faith imefikia wapi. Aone bado huyu ni ile Esther mwingine mwenye alikuwanga vile alikuwa ama bado ni Esther mwenye amechange. Unasikia? So things kama hizi zinaweza fanya na maybe you may try like una lose hope. But this is not the time ya lose hope. Sawa? As long as hukuuliwa Esther, That means God anakuprotect. Umesikia? God anakuprotect. Au uliumizwa, yeye umeumizwa, umeumia lakini haukuumizwa sana, si ndio? Walikugonga hapo kichwa, unasema kichwa inakuuma na pia akakuumiza mguu, si ndio? But they didn't kill you. What does that mean? God anakuprotect and God anataka kujua like your reaction iko gani. Like kwani mtu uko na faith kwa God ama ni mtu like usha lose faith na usema wacha sasa nirudi place nilikuwa. You know Kelvin vitu alikuwa amekufanyia. Kelvin alikuwa amekuingisha, amekupatia mashanga, amekupatia mapete, the things ulikuwa unasema kwamba ukizivalia au kunajua cha unafanya, si ndio? Ulikuwa unapata unajifanya, si ndio?
Mm.
But the moment uli realize wewe peke yako, uliachana nazo, ulitupa, si ndio? Ukatupa kabisa, ukasema like I'm now a new Esther, I want to change, si ndio? And you change, si ndio?
Mm.
Then mbona usijiulize why these things still happening to me? Nisha change ya, nimechange kila kitu, nimeamua kuwa a good person. Why bado zinanirudia, zinakuja kwangu tena? Do you know why? God anataka kujua your faith iko wapi. Anataka kujua like huyo Esther mwenye nilichange akakuwa a good person. Ni mtu mpoa ama bado anataka kurudi to the older Esther. Sawa? So I'll talk to your father. I think babako niliongea naye akaniambia kwamba ataenda kureport this thing. Sawa? So umejaribu kurecognize any person like kujua unaweza kuwa unamjua ama kitu kingine au the voice. Ulisema ulikuwa unaongea?
Sauti sijui.
Hujui hizo sauti ni sauti ugeni kwako.
Mm.
So let's hope everything itakuwa poa because vitu happen. Mtu anaweza tuma mtu but sitaki kujudge. I don't want to judge. Someone may send a person akufanyia kitu kibaya ama akufanyia kitu kingine, but let me not judge. Sawa? But I know everything itaenda poa. Umelia by the way hadi nika feel vibaya. I know in a heart. In a heart sana. Sawa Esther? Yeah. So any advice yenye mafans watakupatia huko just take it. Sawa? And I know the fans wanakupenda Esther. Esther, jana ulikuwa 119 subscribers. Saa hii uko 152. Guys, imagine ulikuwa 119 jana, saa hii uko 152 subscribers. Na niliambia mafans wa kufikisha 1K subscribers to show you that they love you and you do not need to lose the hope. Unasikia? So these are normal things. Kuna majaribu lazima upitie, lazima upitie some many hardships until you succeed. Sawa? And this is one of them. Unasikia? As long as Esther hukuuliwa ama kufanya kitu kingine, God anakuprotect. Sawa? Yeah, so don't worry. So guys, nimetembelea Esther hapa. I know it's painful, but let's keep on praying for Esther. Na I know everything itaenda poa. And for the person alifanya hivyo, God yupo.